Basi kwa ajili ya wageni najitambulisha tena, majina yangu kamili naitwa Paul Kondo, na Kristo huyu nayemshuhudia siku ya leo ni Mwokozi wa maisha yangu toka mwaka wa 2009. Bwana alinipata sifai, alinipata nikiwa nimepungukiwa sana, nimeshindwa na mengi yale niliyokuwa nikiyatenda yaliyokuwa hayampendezi yeye. Mwaka ule wa 2009 Bwana alikutana na moyo wangu na akapata kunionyesha manyonge yangu yote. Dhambi kubwa ya kuabudu wachawi na waganga ilinipata wakati huo, na uzinifu, uasherati na mengine mengi ambayo yalitendwa na mtu wa damu na nyama kama mimi, basi niliweza kuyatenda. Mwaka ule Bwana akanionyesha, nikatubu, nikaanza safari ya kutembea na Yesu. Nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi yule yule ninayeendelea kutakaswa na damu ya Yesu, ili siku moja niwe mmoja wa wale watakaoingia katika ufalme wake. Nilipatwa na hofu nyingi ya kuogopa wachawi, basi Bwana aliondoa hofu hiyo, akanipatia ujasiri na akaniambia kwamba yeye ndiye mwenye nguvu kushinda falme zote za ulimwengu huu. Hivyo basi Mungu ameendelea kuwa mwaminifu toka mwaka ule 2009. Sijarudi kwa waganga tena kutafuta ya hirizi zao, lakini nilipata yule Bwana mabwana ambaye ameendelea kunisimamisha hadi wa leo, huyu Yesu Kristo ambaye ameendelea kunikirimia mema kila siku.
Ninyonye vichwa. Niite hivi, mwambie inuke.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wetu wa leo
Inuka. Kamera itatoka kama mmelala na mnajua inaenda kwa YouTube.
ni hivi:
Hebu niwekee.
je, tumerudi tena kuwa wavuvi? Tumesomewa habari za Simoni Petro, na Simoni Petro akiwa na wanafunzi sita wengine alichukua uamuzi ambao haukuwa ule ambao ulikuwa unatakikana kwa wakati ule, kwa sababu huyu Simoni Petro alikutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na alikutana na Yesu wapi huyu Simoni Petro? Katika bahari ya Galilaya. Wakati Yesu akitembea kule, alimpata Petro na ndugu yake Andrea. Ukisoma hapo Mathayo 4:18-19 inaongea juu ya hayo kwamba huyu Yesu alipokutana na Simoni Petro, basi aliwapata hawa ndugu wawili walikuwa wavuvi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Wakakutana na Yesu mahali pale, na Yesu akawaambia kwamba nifuateni. Nao wakaacha nyavu zao na kazi zile walizokuwa wakizifanya, wakamfuata Yesu. Yesu akawaambia, nitawafanya wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Petro alikuwa ni kufananishwa na mtumishi wa Mungu aliyeteuliwa. Bwana Yesu asifiwe, ambaye yeye alikuwa ametembea na Yesu kipindi hicho chote. Wakati huu Yesu akijidhihirisha katika bahari hii ya Tiberia, ni wakati ambao Yesu alikuwa amefufuka. Na tena huyu Petro ndiye alikuwa mtu wa kwanza pamoja na yule mwanafunzi alikuwa akipendwa na Yesu kuweza kuletewa habari hizo na Mariamu Magdalene. Mariamu Magdalene alipoenda kwa kaburi alikozikwa Yesu, basi alienda kupata lile jiwe limebingirishwa, haliko. Yesu amefufuka. Naye Mariamu tunaambiwa kwamba akaingia hofu, akasema, wamempeleka wapi Bwana wangu? Bwana Yesu asifiwe. Basi naye Mariamu tunaambiwa kwamba alitoka mahali pale kwenda kuwapelekea habari Petro na wale wengine, na akakutana na Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nimeenda kule walikomzika Bwana wetu, lakini nimempata hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Petro, ukisoma hapo katika hii Yohana hiyo mlango wa 20 Utaona pale stori yake kwamba walitoka yeye Petro na yule mwanafunzi aliyekuwa amependwa na Yesu, na yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu ndiye alikimbia mbele zaidi ya Petro na kuhakikisha kwamba Yesu hayumo tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Petro akaenda akahakikisha, wakaona malazi ya Yesu yale alikuwa amewekewa sanda na ile leso pale alikuwa amewekewa, wakaona kwamba ni kweli Bwana hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba katika mahali pale Mariamu ndiye aliyetokezewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na alitokezewa na Yesu vipi? Wakati Mariamu akitazama pale mahali Yesu alipolazwa, tunaambiwa kwamba kulikuwa kuna malaika wamekaa upande wa mahali ya kila upande, pande mbili kuna malaika walikuwa wamekaa, na hao ndio waliompatia habari huyu Mariamu. Wakamwambia, unamtafuta nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tunamtafuta Yesu. Wakaambiwa, wewe unamtafuta aliyefufuka, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa alipokuwa mahali pale akitazama nyuma alikutana na Yesu, lakini hakumjua kwamba ni Yesu. Alidhani kwamba ni mtunza bustani. Na Yesu akiwa amesimama akamwambia, mama, unamtafuta nani? Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kukuleta mahali hapa kwamba kila mtu kabla hajakutana na Yesu kuna mahali ulitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Petro wakati alipotolewa katika uvuvi wa samaki, naye akatembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pale katika Yohana hiyo 15, wakati Yesu aliyekuwa akiongea na wanafunzi wake ya kuambia sasa, ukianzia hapo 15 mstari wa 14 unasema ya kwamba nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Kwa hivyo Petro alikuwa amekuwa rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro wakati alipoenda kuhakikisha Yesu hayumo kaburini, Petro alipata kubadilisha mwelekeo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaona my master is no more, hayuko. Lakini huyu Petro wakati anachukua uamuzi huu, ujue Yesu mwenyewe alijidhihirisha. Hii inakuwa ni mara ya tatu yeye kuja kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Alijidhihirisha katikati ya wanafunzi wake na akaweza kuwaonyesha makovu na jinsi alivyokuwa, na wakaamini kwamba kweli huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mmoja alikuwa hayuko katika lile kundi, anaitwa Tomaso. Tomaso akaja akaambiwa tumemwona Yesu. Akasema, mimi siwezi kuamini mpaka nimuone macho kwa macho, vidole vyangu viingie kwa ile misumari aliyogongwa, ndio mimi nitaweza kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akajidhihirisha mara ya pili kumwelezea Tomaso kwamba wewe hata ulipoelezewa hakuamini. Sasa heri yule ambaye hajaniona mimi amesadiki kuliko wewe ambaye unatamani unione ndio usadiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu watatu Bwana anakutana na Petro akiwa ameacha mwito wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu alipokutana nawe mpendwa, kila mtu alitolewa katika mahali alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walikuja kwa Yesu wakiwa ni wagonjwa, Bwana akawaponya, wakaona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja wengine walikuwa wao ni masikini, Mungu akawabariki na kuwainua. Wakaja wengine walikuwa na mali zao kama kina Zakayo, nao wakapokelewa na Yesu na wakaona wokovu wa Bwana, wakatumia mali yao kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata ya kwamba mtu anaenda, huyu Petro alikuwa ametakaswa, ni mtu ambaye alikuwa ametakaswa, ana mwito, na unaona pale Yesu anamuuliza karibu mara tatu, je, Simioni, unanipenda mimi kuliko hawa? Simioni anasema, Bwana, unajua mimi ninakupenda.
Yesu anarudia mara ya pili, Simioni, wewe unanipenda? Akasema, Bwana, wajua mimi nakupenda. Mara ya tatu tunaona kwamba Simioni Petro aliudhika moyoni mwake vile Yesu alimuuliza kwa mara ya tatu kwamba wewe Simioni mwana wa Yohana, bado unanipenda? Na ukitaka kujua huyu Simioni Petro ni mtu ambaye alikuwa na influence, ni mtu ambaye alikuwa ameteuliwa, ni kama priest fulani. Unaona pale Yesu alipomuuliza mara ya kwanza alisema kwamba lisha wanakondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi akamwambia tena chunga kundi kondoo zangu. Akarudi tena akasema lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamfananisha Petro na mtu ambaye aliingia kwa Yesu akatengenezwa, ikafika mahali sasa amerelax, amejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Anarudia tena mambo yale aliyoyatubu. Mambo uliotoka ndugu dada, unaanza kuyarudia polepole. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuacha njia. Petro alipoambia wale wanafunzi wenzake kwamba mimi naenda kuvua samaki, hata wao walisema ya kwamba tutaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni dhambi, haijalishi umetenda upande gani. Tunaona huyu Simon Petro alikutana na Yesu Galilaya. Sasa Petro akiwa wakati ule huko ile bahari ya Tiberia, akarudia uchafu ule aliokuwa akiufanya, na anakutana na Yesu katika hiyo bahari ya Tiberia, Yesu akimkumbusha kwamba je, wewe unanipenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi ni dhambi. Haijalishi ulikutana na Yesu hapa, ukakutana na Yesu Mombasa, ukaenda ukamchafua Kisumu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo watu hawana ushuhuda na wewe, unaenda kule kwa sababu unaona kama kwamba huonekani, basi unaenda kufanya uchafu, ukisema ya kwamba nikirudi Galilaya nitarudi nikiwa nimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akamtokekea mahali pale. Bwana anashangazwa na tabia ya Mkristo, anakuuliza leo, bado unanipenda? Umekuja kwa kanisa, ulisimama vizuri, ulitembea vizuri na ushuhuda mzuri. Je, ushuhuda bado umeusimamisha? Bado tumesimamisha ushuhuda wetu? Mambo yale tuliyoyatubu yameanza kurudi, tumerudi tena kuyavua, ama bado tumesimama na huyu Yesu? Ndio maana neno hili limekuja kwetu kutuuliza, bado tunampenda? Pale Yohana 15 mstari wa 7 unasemaje? Anasema hivi, nyinyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Petro alishangazwa na jinsi Yesu alivyojidhihirisha mahali pale na hakuweza kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepotea mpendwa, hautasikia sauti ya Yesu, utaona kama ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo aliyesimama leo arudi nyuma, si mchafuje huyo. Unaambiwa huo mwangaza, basi ukiingia giza, si giza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anatuuliza leo, bado tumesimama? Bado tuna ushuhuda ule ule? Bado tunamtafuta Yesu, ama tumerudi kurudia mambo yale tuliyokuwa tumetoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wewe tumemewana nyinyi, mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Bado umesimama kama mke ama umegeuka mke ndio mume? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaenda anafika mahali anajisahau, anajiona ni mwanaume ndani ya nyumba.
Anataka mwanamume atii yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameoa mwingine? Ni mwanaume ama ni mwanamke? Siku hizi nasikia wanawake pia wanaoa, lakini sisi hatujaolewa na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tumeoa. Lakini unaenda unasahau mwito wako. Na wewe ukiwa kama baba pia unasahau majukumu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau kwamba uliweka ahadi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Petro aliweka ahadi na Yesu kwamba nitakufuata Bwana. Lakini ilitimia nini? Alienda mahali akachoka. Akaanza kuyatazama tena yale mambo aliyokuwa akaona yanafaa. Akadharau ule mwito, akadharau ile njia na akafuata kuyarudia polepole. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tuko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo wanaenda vizuri, mwendo mzuri, mpaka utasema huyu anaenda mbali. Siku moja utakutana naye naambia, niliacha Yesu kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Alimuacha, alirudi kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize mwenzako, bado unampenda Yesu? Ama umerudi kuvua samaki? Samaki ni wengi, lakini tunaona hapa Petro alienda, akaenda akakesha. Dunia wapendwa haina uzuri. Utajihangaisha peke yako bila Yesu, utakosa, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Petro akatoka, akaconvince wenzake akamwambia, twendeni tukavue samaki. Walitoka mkono kitupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwacha Yesu, ukidhani kwamba utarudi tena ufanikiwe, wewe ni mrongo. Hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ati leo ulitolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mtu akiwa mlevi, Bwana Yesu asifiwe, aache ulevi, aje kanisani atubu, halafu aone kwamba ajue na harufu ya pombe, arudi tena baa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atakuwa mlevi kupindukia na pombe itamuua. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wengi hata inawashinda hiyo pombe, wanalala kwa mitaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inarudi mara saba. Haleluya. Hivyo usifikirie kwamba utatembea ufike mahali uache huyu Yesu useme mimi ninarudia mambo yale ya zamani niliyokuwa nikiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hautaenda mahali. Unaona wakati Petro alipokesha usiku mzima, wewe unachukuliaje baharini? Umekesha kuvuta maneti, umekesha kupiga makasia mpaka asubuhi, huna chochote chakula. Tena angalia, walitoka hawana hata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa walipokaribia katika ufuo wa bahari, wakaona tayari samaki amewekwa kwa moto na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu alikuwa anadhibitishia kwamba yeye ndiye mkate wa uzima na Yesu ndiye kila kitu. Ukimpata Yesu umepata vitu vyote. Lakini walitoka, walikuwa wametayarishiwa tayari. Bwana ametutayarishia baraka zetu, lakini sisi tunazikimbia kwa kuyatenda mambo asiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa unajisahau, ushuhuda wako unaenda, unasema mimi nimeokoka, sifanyi usherati, si nini nini. Baadaye hiyo chembe chembe inarudi ndani yako, unaanza kuwa shetani mchafu, wewe mwenyewe unafanya uchafu uchafu uchafu. Halafu wewe umebatizwa, wewe umewekewa mkono, wewe umeyashuhudia yote kwamba mimi nimempokea Kristo. Kristo ukimpokea ni utembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Petro alimwacha Yesu akarudi kwa bahari, akaingia hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hauwezi kujing'ang'ania mwenyewe. Hili neno limetuelezea kabisa wazi na upana vizuri kwamba licha ya yale yote waliofanya, kama walikesha watu 7 baharini wakashindwa kushika hata samaki mmoja, lakini Yesu alipowaambia kwamba sasa wanangu, litupeni jarife upande wa mkono wa kuume na mtashika samaki, na wakafanya hivyo. Tunaambiwa ile nyavu, ile jarife ilijaa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ili yani kwa wingi iliyokuwa nayo, lakini haikupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakavuta samaki zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuonyesha kwamba Yesu ndiye anayetupatia riziki zetu za kila siku. Watu wache tuking'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameficha baraka ndani yake. Ni sisi kukaa ndani ya Yesu tuone wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusirudi tena dhambini, tusirudi tena kuvua samaki, tusirudi tena kuyafanya yale ambayo tuliyatubu na kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Petro alipokutana na Yesu kule Galilaya, waliacha mara moja, na yule anamfananisha na mtu aliyetubu akaacha yale alikuwa anayafanya, akasema mimi Bwana ninakufuata. Sasa ameenda Tiberia, bahari bado iko kule. Dunia ni ile ile, bahari ni moja. Ukaenda bahari hapa Mombasa, ukienda Malindi ni hiyo hiyo, samaki wako kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kufanya uchafu haijalishi uko wapi, popote utaenda, kama una roho uchafu utaufanya huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuokoke na tusimame na Yesu Kristo ataendelea kutupatia neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno lako takatifu na kwa sababu Mungu umetuona. Tunakuomba Baba utusaidie ili tuendelee kusimama, tusiache ile wokovu uliotupatia na njia hii. Siku zote za maisha yetu Mungu tuwezeshe na kuyaona yale yote uliyotutendea Bwana na kuyahesabu. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe.